Stock hata ya kurudi kwa soko pahali alikuwa anauzia. Mimi nikakasirika, nikasema shaigana ni shaigana, ikitosha imetosha. Nikasema sitaingia kwa hiyo mjadala wa kudanganya raia. Nikasema nitasimama kidete. Wakaleta finance bill, nikasema no. Nikaletwa ingine ya nyumba, nikasema no. Wakileta ingine ya kuwanyang'anya wananchi haki yao, nitasema tawe. Niko na ruhusa yenyu? Niendelee nisiendelee? Unajua wamama wanaambiango hawataki, hawajui siasa. Sasa sisi hatujui siasa, lakini ile kidogo tunajua. Tunajua kuna wimbo tulikuwa tunasema story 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 story, tunagojea mtu aendelee. Hizi story za kupanga kutenga tumechoka. Story iishe, kazi ifanywe. Story iishe, kazi. Nataka kusikia story, kazi. Sasa tunataka kukata minyororo. Tumerudishwa kwa minyororo ya kodi. Wewe mkulima ambaye leo Wamboka ameletea ng'ombe, ile imenitoa Githunguri nikuje nione vile Wamboka anafanya, ndio niende nikafanyia wakulima wangu kule Githunguri, sababu sisi wa Githunguri ni wakulima wa maziwa. Ukipewa hiyo ng'ombe leo, serikali inakugojea. Ukienda uipatie nyasi na uipatie chumvi itoe maziwa, 5% ya hiyo maziwa serikali inakugojea. Kule kwetu Kiambu tunalima kahawa, 5% ya mapato yetu ya kahawa serikali inangojea. Tunalima ng'ombe, maziwa yetu 5% tukiuza tunagojewa na serikali. Sasa niulize, serikali ilipanda avocado trees? Ni wewe umepanda ama ni serikali? Ng'ombe ni wao wanapea nyasi ama ni wewe? Chumvi ni wewe unapea ng'ombe na kuku na nguruwe? Alafu serikali inakujia wapi? Nyinyi msikubali kuuziwa uoga. Mshikilie wale wajumbe ambao wanawatetea kwa sababu ni haki yenu. Na nataka kuwasihi tafadhali, huyu mheshimiwa wenyu Wamboka amejoin team ground hii ya akina Wamuchomba na Caleb Amisi. Sisi tumechaguliwa mara ya pili bunge, Wamboka amechaguliwa mara ya kwanza. Zile vita atapigwa na serikali, na waomba mshikilie kijana wenyu. Mutamshikilia kijana wenyu. Nataka kusikia mutamshikilia kijana wenyu. Akiitwa mwizi, mjue wizi ni wao wanamrushia, kwa sababu wanajua Wamboka amekuwa mtu wa kutetea maneno ya wananchi wa chini. Mimi nililimwa, wakakuja kwangu na helicopters, wakaweka watu kwa stadium. Lakini nashukuru wananchi wa Githunguri walisema hiyo skirt walichagua, hiyo ndio wanapea heshima. Wakasimama na mimi, wakaniombea, wakaniweka nguvu na wakasimama kidete. Ndio maana niko hapa siku ya leo. Mutashikilia mjumbe wenyu, mutamuombea. Asanteni sana. Sasa minyororo tumerudishwa.